Mpuuzi mmoja, mjinga mmoja, asiyefaa mmoja, anaitwa Askofu Pengo, ambaye juzi juzi aliropoka kwa sababu ya kula chakula chake, sio alikula nini, anasema hovyo hovyo. Mimi nasema rasmi, naitwa Gwajima, namuita mpuuzi yule, namuita hafai yule. Maaskofu wenzake wakiwemo wa kanisa Katoliki, ikiwemo TEKI, ikiwemo CCT, ikiwemo CPCT, sijui kala maharage ya wapi yule, sijui kazeeka yule. Nilikuwa na mheshimu mimi, si mheshimu tena, na namtangazia na kila mtu mwenye akili timamu, awe Mkatoliki, awe Mprotestanti, awe Mpentekoste, usimheshimu Pengo, amejishushia heshima yake yeye mwenyewe. Mheshimiwa Askofu Pengo, pokea ujumbe wangu leo, hufai kabisa. Kama ingewezekana uache huo uaskofu, haufai mzee, ondoka mzee, kalale mzee, ishia zako mzee. Maaskofu wote wa kanisa Katoliki, Pengo anawaaibisha. Maaskofu wote wa CCT, Pengo anawaaibisha. Maaskofu wote wa CPCT, Pengo anawaaibisha. Wakristo wote wa Tanzania, Pengo anawaaibisha. Pengo umeaibisha, umekuwa kama mtoto mdogo aliyevaa pampas, anabebwa na mama, hajui cha kufanya. Na nakutangazia, mimi naitwa Gwajima wa Ufufuo na Uzima, na ukome ewe Pengo usiye na akili, ni nani aliyekuloga?
Minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyiduna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, amma ba'du. Ndugu zetu, leo tutazungumzia katika YouTube yetu hii, lakini kabla ya hapo tunakuelezeni msiache kulike, kucomment, kusubscribe, pia kushare kwa watu wengine. Leo tunazungumza nasaha. Hii ni nasaha, lakini ni nasaha ambayo tunaitoa iwe manufaa kwa watu wote duniani, iwe manufaa kwa hasa hasa sisi wa Tanzania. Kwa sababu ni hivi, mtu asipojifunza kwa makosa ya wenzake, basi watu watajifunza kutokana na ujinga wake. Kama mtu hataki kujifunza kutokana na makosa wanayowafanya watu wengine, basi yeye huyu mtu atakuwa ni mjinga. Na kwa kuwa atakuwa ni mjinga, watu sasa watajifunza kutokana na ujinga wake. Ulimwengu ni ulimwengu wa mafunzo. Kila mmoja awe tayari kujifunza kutokana na makosa ya wenzake. Leo tunazungumza juu ya Bwana Gwajima. Tunazungumza tena kwa Bwana Gwajima. Gwajima makosa aliyofanya, ujinga aliyoufanya ya kumtukana Bwana Askofu Pengo, kumtukana Askofu Pengo, basi ujinga huu, makosa haya yatamtafuna yeye, yatatafuna kanisa lake, na yatatafuna watu wake, na yatatafuna, yataondoa heshima hata ya wale watu wanaozungumza tu kwa ajili yake, basi heshima zao zitaondoka. Watakuwa hawana heshima, watakuwa hawahesabiki katika jamii. Kwani alilolifanya Bwana Gwajima la kumtukana Bwana Pengo, sasa amefanya jambo baya sana, amefanya jambo baya sana. Amefika hatua mpaka yeye ametamka wazi wazi kumtamkia kiongozi wa kidini, kiongozi mwenzake mwenye umri kuliko yeye, mwenye hadhi kuliko yeye, mwenye heshima kuliko yeye. Kamtamkia wazi wazi, anawatamkia watu kwamba wajue, waelewe kwamba Bwana Askofu Pengo kwamba yeye ni mpuuzi, ni mjinga, hafai, asiyefaa kabisa kabisa, tena ni mropokaji. Maneno haya tena anasema kuambia watu kwamba msimuheshimu huyu. Hakuna kitabu hata kimoja kinachosema kwamba binadamu kiongozi wa dini amtukane kiongozi wa dini mwenziwe kiasi hichi. Si Taurati, si Injili, si Qurani, si vitabu vingine, bali kinachozungumzwa katika Injili, katika Taurati na vitabu vya dini na Qurani, kwamba viongozi wa dini ni lazima waheshimiane. Na viongozi wa dini tukiwasema mashehe pamoja na mapadri, hawa wote ni watu ambao wanaotakiwa wawe mfano katika jamii. Wakiharibika hawa, basi dini itakuwa, ulimwengu utakuwa umeshaharibika. Sasa leo tumeona sisi kwamba huyu padri, Askofu Gwajima Anamtukana kiongozi mwenziwe akisema huyu ni mpuuzi, huyu ni mjinga, huyu ni usiyefaa, hafai. Pia anasema huyu ni mropokaji. Lakini sifa hizi tukizitizama, sifa ya upuuzi Gwajima imemshika zaidi, anao yeye ni mpuuzi zaidi. Hatujaiona kama sifa ya upuuzi iko kwa Bwana Pengo. Tukisema mjinga, yeye Gwajima tunaona kwamba yeye ndiyo mjinga zaidi. Amekamata watu akawatia ndani ya barabara waumie, na halafu badala ya kuzungumza na kiongozi mwenziwe kwa heshima na kwa adabu, akamfika hata kama kamgundua ana makosa au kafanya jambo ambalo yeye halikubali, basi amfuate azungumze naye, mwenzangu, mbona umefikia hatua hii? Mzee wetu wewe tunakuheshimu. Azungumze naye kwa namna hii. Na Qur'ani ndio inavyosema muheshimiane, vitabu vyote vinavyosema watu waheshimiane. Katika kuondoshana heshima kuna madhara. Sasa Askofu Gwajima anamwambia Askofu Pengo kwamba wewe ni mpuuzi, wewe ni mjinga, wewe usiyefaa, wewe mropokaji, wewe vile vile hufai kuheshimika. Sifa hizi ukizitizama zote, sifa hizi anayestahili ni Gwajima. Gwajima ni mpuuzi, Gwajima ni mpuuzi. Gwajima vile vile ni mjinga, Gwajima vile vile yeye asiyefaa, hafai, anaitia nchi ndani ya matatizo, analitia kanisa lake ndani ya shida na matatizo, na huu wote inaonekana ni upuuzi. Anaropokwa, sio anaropokwa tu, anaropokwa mazungumzo ya kawaida, lakini yeye anaropokwa mpaka matusi, kumtukana kiongozi mwenziwe. Kwa hivyo tunachosema wale ambao waliokaa, na hii tunasema ni nasaha, wale watu ambao sasa hivi wamekaa nyuma ya Gwajima, wanampenda Gwajima, wanaona anayofanya ni sawa, watu hao wajue kwamba kwa vyovyote vile sasa hivi kitakachotokea, dhambi aliyoifanya Gwajima kwa kumtukana Bwana Askofu Pengo, hii itammaliza yeye mwenyewe Gwajima, na itamaliza kanisa lake, na sio hivyo tu, lakini itamaliza mpaka wale watu wanaokaa nyuma yake kwamba wanamkubali. Na watu tunaona kwamba wako baadhi ya mashehe, wako baadhi ya mapadri wako nyuma yake, lakini wajue kwa dhambi hii, na tutaonesha mbele dhambi ya matusi inavyoleta balaa, dhambi ya kuwadharau watu inavyoleta balaa, dhambi ya vijana kuwatukana wazee inavyoleta balaa. Kwa hivyo tunachosema kwamba hivi sasa hizi sifa ambazo Gwajima yeye alimezizungumza kumzungumzia Pengo, lakini tunaona kwamba Askofu Bwana Pengo yeye sifa hizi si zake, bali yeye tu kwa jeuri yake na kiburi chake ameamua kumwita kumpa sifa hizi. Lakini sifa ya upuuzi ni yake yeye Gwajima, sifa ya ujinga ni yake yeye Gwajima, sifa asiyefaa yeye ndo hafai, kwa sababu ni muda mfupi tu wa kujulikana kwake, lakini balaa zimeshadhihirika nyingi ndani ya maisha yake. Vile vile mropokaji, sio mropokaji tu, lakini yeye ni mropokaji na yeye ni mtukanaji. Ni mtukanaji ambayo sio sifa ya mapadri, sio sifa ya maaskofu. Hawatakiwi wawe watu wa kutukana. Tangu dunia hii imeanza mpaka sasa hivi, nasubutu kusema hajapatikana padri, hajapatikana askofu ambaye mwenye hulka na tabia hizi alizonazo Gwajima, tabia za kutukana watu, tabia za kutukana viongozi wenzake, tena waliomo ndani ya Ukristo wote. Hizi hakuzipata tabia hizi ndani ya Injili, wala tabia hizi hazimu ndani ya Taurati, wala tabia hizi hazimu ndani ya Qurani. Hizi ni hulka yake yeye mwenyewe. Kwa hivyo ni kiongozi wa dini anayejisababisha na dini, lakini hana sifa za kuongoza dini. Hii ndio hali yake. Pia kafanya mambo mengine vile vile katika madunda ya matusi. Jumla ya matusi, anamtukana Bwana Pengo akimwambia kwamba haufai mzee, haufai mzee. Na tusi la namna hili kwamba haufai mzee, hii wanatoa wahuni. Wahuni wakitaka kuwatukana vijana wa kihuni, wanapotaka kuwatukana baba zao au mama zao, au wanapotaka kuwatukana watu waliowazidi kiumri, haya ndio matusi wanaotumia. We mzee haufai, we mzee, we mzee haufai bwana, we ondoka hapa, au niondokee hapa we mzee, kalale mbele we mzee, mwisho koma, koma, koma. Haya ni matusi. Kwa mfano kama hili neno koma, hili neno Halifai kutumika na kiongozi kabisa kabisa. Na neno hili kama tutalichambua maana yake watu walijue, basi ni neno la matusi makubwa kabisa ambayo kiongozi wa kidini hawezi, hatakiwi hata mara moja kutumia neno hili la neno koma. Unapomwambia mtu koma, manake sasa katika ile adabu unayomtia, ile onyo unalompa limebakia, akifanya zaidi, yani unaweza ukamtukana hata matusi ya nguoni. Kwa hivyo koma ni neno ambalo unampiga full stop mtu ambaye hautaki tena aendelee chochote, na tena itakuwa ajabu mtu yule akiwa hayumo ndani ya mikono yako, hayumo ndani ya dhamana yako. Kwa hivyo koma ni neno matusi makubwa, na haya ni matusi yote wanayatumia hata ndani ya sasa katika YouTube zetu tunaona wanaotumia maneno haya ni wale watu ambao hawana wake, hawana watoto. Kwa hivyo ameharibu na amejiharibia. Na tunasema kwamba kwa mujibu wa vitabu sasa hili kanisa tayari limeshaingia ndani ya kuvunjika. Allah atalivunja. Na atakayelaumika ni yeye mwenyewe huyo Askofu Gwajima, kwa sababu hakupita katika mipito ya Qur'ani. Hakupita katika mipito ya Qur'ani, hakupita mipito ya Injili, hakupita mipito ya Biblia, hakupita. Yeye kapita yeye mwenyewe kapita, na ameshaonesha hulka yake. Ana hulka ya kihuni, ana hulka ya kijinga, ana hulka ya kibri, ana hulka ya kimatusi, ambayo sifa hizi zote hatakiwi kuwa nazo mtu wa dini, hatakiwi kuwa nazo mtu ambaye anaheshimika katika dini. Kwa hivyo tunasema kwamba tunawajulisha kwamba hii dhambi aliyoifanya Askofu Gwajima, hii dhambi itamkata yeye mwenyewe, hii dhambi itakata kanisa lake, hii dhambi itakata watu wake, na hii dhambi itawafedhesha mpaka wale watu wanaojitia kimbelembele kukaa nyuma yake na kusema huyu anafaa. Sifa zake ndio hizi Gwajima, na mambo yake ya dhahiri ndio haya. Sasa leo hebu mtuambie jamani, hebu tuambieni, kwa sifa hizi kiongozi wa kidini mwenye sifa hizi anaweza akafuatwa na watu? Anaweza kutokea watu akasema anafaa? Kwa vipi anafaa? Sifa zake ndio hizi, ni mtu wa matusi tu na hachagui wa kutukana. Hata kama mtu anamzidi kiumuri, anamzidi kielimu, anamzidi kiheshima, bado atamvamia tunakumwambia haufai we mzee, toka, haifai, ondoka we mzee, kalale mbele we mzee, mwisho koma we mzee. Haya maneno yanazungumzwa na wahuni, vijana wa kihuni, watoto wa kihuni waliokuwa wameshakosa maarifa, waliokuwa wameshakosa malezi. Leo maneno haya tunayasikia kutokana kwa nani? Kwa Askofu Gwajima. Na bado jambo la kusikitisha zaidi, eti kuna watu wanasema kwamba huyu anafaa awe kiongozi. Tena awe kiongozi sio wa kinchi tu, awe kiongozi wa kanisa, awe kiongozi wa kidini. Hebu niwaulize, kuanzia nyie mnachofahamu, tangu wakati nyie mnafahamu mpaka hii leo, mliwahi kuona au kusikia au kuona ndani ya vitabu vya Taurati, Injili, Qurani, kiongozi wote wa dini anamimina matusi ya namna hii hadharani, na watu wake kwa kuwa maskini bado hawajafahamu kitu, wanashangilia. Anatukanwa kiongozi mkubwa mwenye kuheshimiwa, mwenye maarifa, anayeaminiwa na kanisa lake, na ndio kanisa kubwa kuliko kanisa lolote ndani ya hii nchi yetu. Anatukanwa matusi kama hayo, akielezwa kwamba yeye akome, akielezwa kwamba yeye akalale mbele, akielezwa kwamba yeye hafai. Na huyu anayeyafanya haya eti watu wanamkubali kwamba nao ndio kiongozi wa dini. Kwa hivyo hilo kanisa sijui tulipe jina gani. Hilo kanisa wafuasi wake sijui tuwaeke ni wafuasi wa namna gani, na watu wake tuwaone wa namna gani. Kwa hivyo tunasema kwamba Askofu Gwajima kwa matusi aliyomtukana Pengo, basi ijulikane wazi wazi kwamba matusi haya na mambo aliyomfanyia Bwana Pengo, kiongozi wetu, kiongozi huyu Bwana Pengo, basi ajue kwamba tayari ameshaua kanisa lake. Mwenyezi Mungu hawezi kutia baraka hata siku moja katika jambo lake. Tutatoa mfano. Katika Uislamu yuko bwana mmoja alikuwa akiitwa Aba Jahil. Huyu Aba Jahili alimtukana Mtume, na katika jumla ya matusi alimtukana, Alimtukana matusi, wewe ukiyatizama unaona kama ya kawaida, lakini alimwita lofa. Huyu maskini huyu, kwa lugha sasa tunasema lofa. Hivi huyu Mwenyezi Mungu hakuona pa kupeleka utume isipokuwa kwa huyu mtu lofa. Tumefahamiana? Sasa kwa ile tusi hili basi Aba Jeheli ilifika wakati akaangamia yeye, wakaangamia wale watu walioko nyuma yake yeye, na ikaharibika yeye ile heshima yake. Kwa hivyo tunasema hatulinganishi, lakini tunasema ubaya wa matusi, ubaya wa matusi. Unapotukana ukamtukana mtu au ukamtukana mwenzako kwa kiburi tuna jeuri, basi jua kama we una taasisi, hiyo taasisi yako tayari imeshaharibika. Kama we una heshima, basi ujue heshima yako imeshaharibika. Kuanzia wakati huo basi heshima ya Aba Jeheli ilikwenda chini, ilikwenda chini, ilikwenda chini. Mwanamke mmoja alimtukana mwanamke mwenziwe. Alimtukana mwanamke mwenziwe. Tunasema hasara za matusi, hasara za matusi. Watu wasitukanane tu, wala mtu ajione kwamba kazungumzwa na watu wengi wanamsikiliza akaona ana fursa sasa ya kusema atakalo. Hapana, lazima uangalie. Ukiwa mtu wa dini, basi angalia kitabu chako kinakuongoza vipi. Ukiwa mtu wa sheria, angalia sheria yako inakuongoza vipi. Ukiwa ni mtu wa dunia, angalia dunia yako inakuongoza vipi. Lakini kama wewe utaona umezongwa na watu mpaka ukapata kiburi sasa ukawa unatukana watu tu, unatukana watu mpaka wengine watu ambao wanaweza kuwa wakubwa zako, wanaweza kuwa viongozi wako, unawaambia koma, koma, koma. Hii sio heshima ya padri, hii sio heshima ya kiongozi wa dini, hii sio heshima ya Kiislamu. Dini hairuhusu haya, hairuhusu haya. Wala Muislamu haruhusiwi, wala Mkristo hayaruhusiwi haya, hasa kwa kiongozi. Anaposema kiongozi maneno haya, basi tayari ameshaua taasisi yake, na watakaomfuata mtu ambaye mwenye kauli kama hizi, basi na wao pia hawatoshi, washaonekana na wao hawafuati dini. Sasa hawafuati dini, hawakufuata dini kwa huyu mtu, bali wamefuata haya wanayokuta ndiyo yanawafurahisha. Na ukifurahishwa na haya ndani ya dini, maana yake umepotea. Mwanamke alimtukana mwanamke mwenziwe baada ya kuolewa, na wakawa sasa wako wawili. Huyo aliyeolewa mara ya pili umri wake ukawa mkubwa kidogo, ukawa mkubwa na akawa kakaa muda mrefu hajapata mtoto. Siku hiyo ndio yeye akamwambia sasa, akaambia wewe unamfilisi tu mme wetu, huna mbele, hata watoto huzai. Tazama tu silo, mwanadamu anamtukana mwanadamu mwenziwe. Na matusi haya hili sio kubwa kuliko haya aliotukana Gwajima, kumtukana mtu ambaye yeye mwenyewe kakubali kwamba ni mzee. Ndio maana anamwambia mzee, wewe mzee ondoka, wewe mzee hufai, wewe mzee kalale, wewe mzee koma. Anajua kwamba huyu makamo yake ni ya uzee, alitakiwa amuheshimu. Amuheshimu, na kama kamuona kateleza mahali amfuate. Ndio vitabu vinafundisha hivyo, sio kukaa hadharani unatukana tukana. Hizi ni sifa za walevi, hizi ni sifa za wavuta bangi, hizi ni sifa za watu waliokosa maadili, sio viongozi wa dini. Hiyo uelewe na muelewe nyewe watu mnaofuata fata tu. Maanake watu wengine akiwa Muislamu anafikiri mashehe wote wanafaa kufuatwa, akiwa Mkristo anafikiri kwamba mapadri wote wanaofaa. Hapana, kuna mapadri wengine hawafai kabisa kabisa, wala hawafai hata kuitwa mapadri. Ndio, na kuna mashehe wengine ndio hivyo hivyo, hawafai hata kuitwa mashehe. Na ukiambiwa mambo yao na ukishajua mambo yao kama ya matatizo matatizo, achana naye, mwache na mambo yake. Tafuta msikiti mwingine, tafuta shehe mwingine, tafuta padri mwingine. Hivi ndio inavyotakiwa, sio umng'ang'ania mtu wa hali kama hii. Hali kama hii kumng'ang'ania na ukasema anafaa, maana yake inaonekana hata wewe hufai. Mwanamke anamwambia mwanamke mwenziwe, wewe bwana hufai bwana. Anamtukana, anamwambia hata kuzaa huzai. Allah subhanahu wa ta'ala tusi hili likamkera Allah. Na ujue unapomtukana mtu kwa jambo silo, ukamdharaulisha, ukamshusha mpaka akawa wewe manake watu wanafurahika na wewe tu, lakini ujue Mungu hilo halifurahii na atakujibu.
Ukimtukana mtu kumdhalilisha na hastahili hayo, basi ujue akiwa Muislamu, akiwa si Muislamu, akiwa kiongozi, akiwa si kiongozi, kwa sababu wewe umepita mpito, sio umemkera Mungu, na Mungu lazima. Kama una taasisi unajivunia, Allah ataua taasisi yako. Kama una mali, ndio maana unaleta kiburi ya namna hiyo, Allah atakuhukumu, na wakati mwingine anaweza akachukua na mali yako. Kama una raha tu zako, huna shida, basi Allah vile vile anaweza akakuondoshea raha akakupa shida. Kwa hivyo ujue unapomtukana mtu unamuudhi Mungu, unamuudhi Mungu, na hasa ikiwa yule mtu hastahili yale unayompigia. Mwanamke anamwambia mwanamke mwenziwe, wewe bwana wewe, hata kuzaa huzai wewe. Kumbe lile kosa likamkosa, likamkera Allah Subhanahu wa Ta'ala, akaona ala. Basi mwaka uliofuata yule mwanamke alipata mimba, akazaa watoto watatu. Na yeye huku yule mumewe ashazaa naye watoto wawili. Sasa huyu kazaa watatu. Bakora sasa ya Mwenyezi Mungu inampiga hiyo. Siku alikuja akaambiwa kwamba bana mke mwenzio bana kajifungua kule bana watoto watatu bana. Na yeye akaanza kupata shoki sasa. Na akayakumbuka aliyoyasema. Kwa hivyo na wewe ikiwa unaringa kwa sababu wanakuzunguka watu, basi ujue sasa shoki yako inakuja tu. Akapata watoto watatu. Huyu sasa ikawa sasa akapata kama mughma, akagumiwa sasa. Sasa itakuwaje? Basi imekwenda kwenda mwisho yeye mwenyewe akadai talaka, akaondoka. Yule ambaye alikuwa akimtukana kabaki ndani ya mji. Hivi ndivyo afanyavyo Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mtu yoyote, si Gwajima tu, yoyote atakayejifanya hivi akaona yeye awatukane watu, awatukane wakubwa wake, awatukane wazee wenye kuheshimika, yeye kwanza kibali hichi umepata wapi? Hakuna, hakuna, hakuna ati Biblia inayoruhusu, hakuna Injili, hakuna inayoruhusu. Haya ni mambo yanayojulikana kwa sisi Waswahili, watu wa Afrika tunasema haya yote ni mambo ya kihuni. Kwa hivyo kaapply uhuni ndani ya dini, na huyu ndio mtu hatari zaidi, kwa hivyo hafai. Na mwisho tunasema kwa nini? Ni nini tatizo la Gwajima? Ni nini tatizo? Gwajima ana tatizo, ana tatizo. Sasa YouTube itakayokuja tutawajulisha watu tatizo la Gwajima linalomsumbua mpaka anafikia hatua hii ya kutukana viongozi wake, ya kutukana watu wanaoheshimika, wazee wake. Ana tatizo lipi? Tatizo lake inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia tutawajulisha tatizo lake, lakini tunamalizia kusema kwamba ameua taasisi yake. Yeye madhali kafanya haya, basi ajue taasisi yake imebomoka, ajue na yeye mwenyewe ameshabomoka, ajue na wale wanaomfuatilia nyuma yake na wao wajue watarajie kupata fedheha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.